Na kutuelekeza yaliyo mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amina.
Sifa zako Mungu zikurudie kwa yote uliyotenda maishani mwangu. Ni wewe Mungu unayetenda maajabu mengi maishani mwangu. Sifa zako Mungu zikurudie kwa yote uliyotenda maishani mwangu. Ni wewe Mungu unayetenda maajabu mengi maishani mwangu. Nitakusifu ewe Mungu, nitainua vinubi vyangu, sauti tamu naleta kwako, kwa sababu umenitendea mambo makuu. Acha nikusifu, nitakusifu daima milele zote, nitakusifu ewe Mungu, nitainua vinubi vyangu, sauti tamu naleta kwako, kwa sababu umenitendea mambo makuu. Acha nikusifu, nitakusifu daima milele zote. Wewe uliyeweka jua na mwezi, usiku mchana, nipa uhai nyumbani mwa nyumba yako Mungu, nitakusifu milele zote. Wewe uliyeweka jua na mwezi, usiku mchana, nipa uhai nyumbani mwa nyumba yako Mungu, nitakusifu milele zote.
Yesu asifiwe. Ni jambo la kupendeza. Hebu tuwapatieni amina waimbaji, tuwabarikini. Tumeweza kubarikiwa kwa siku ya leo kwa nyimbo mbalimbali ambazo zinamtukuza Mwenyezi Mungu. Hivyo naamini kila mmoja wetu hapa ameweza kubarikiwa na nyimbo za sifa. Nipende kuwakaribisha tena kwenye mwendelezo wa majifunzo ya neno la Mungu. Ni siku ya tatu sasa. Tunaamini ya kwamba kila mmoja wetu hapa anabarikiwa na neno la Mungu. Na neno la Mungu likipandwa ndani yako litazaa matunda mazuri. Nipende kuwakumbusha somo la jana. Na somo la jana lilikuwa linahusiana Mungu muumbaji aliyetumaini katika ulimwengu uliovunjika. Tukajifunza ya kwamba yeye ndiye mwenye enzi, yeye ndiye aliyeumba ardhi na mbingu, na tukajua ya kwamba yeye ndiye mtawala mbinguni na duniani, na ametuumba kwa namna ya ajabu sisi wenyewe. Hivyo tulibarikiwa sana juu ya somo la jana. Na nini ambacho anatutaka? Tuligundua ya kwamba anatuhitaji tuweze kumwabudu pasipo kuabudu viumbe ambavyo aliviumba. Na leo sasa tuna somo zuri sana. Hivyo basi nipende kukaribisha tena wewe unayenisikiliza hapa, unayenisikiliza kwa masafa ya mbali, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa sehemu yako ya kazi na maeneo mengine, basi andaa tena kalamu yako na daftari uandike somo la leo ambalo linasema pambano kuu na tumaini lililo thabiti. Tuombe. Uhimidiwe mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru kwa kutuumba kwa namna ya ajabu. Tunakushukuru kwa pendo lako, maana unakuwa nasi kila wakati, unatujali na kututhamini. Sasa nakuja mbele zako, tunahitaji kufundishwa na wewe. Tunanyenyekea na tunajitoa mikononi mwako, ukaweze kutupokea. Tufundishe neno lako sasa. Roho wako mwema awe pamoja nasi kupitia katika jina lake Yesu. Amen. Nakumbuka mimi kipindi hicho sijazaliwa, mwaka 1978. Na hili tukio nilienda kulikumbuka vizuri, naam, nikiwa pale Bukoba. Siku moja wanafunzi wote nikiwa level ya advance, tuliweza kualikwa kwa ajili ya kwenda kushuhudia ama kushiriki tukio moja nyeti muhimu ambalo ilikuwa ni sikukuu ya watu wanaoitwa mashujaa, kumbukizi ya mashujaa. Mimi nilipofika pale najua ya kwamba makamanda ni hakika najivunia na ni mzalendo wa nchi hii. Makamanda wa taifa letu wakiwa wanaonyesha ustadi walionao. Nikasema kweli najivunia kuzaliwa Tanzania na namshukuru Mungu kwa hili. Lakini nikiwa ninaangaza macho yangu kila mahali, ndipo nilipoona sanamu ya mtu mmoja. Nikasema huyu ni nani? Amevaa mavazi ya kijeshi na yupo ameshika sanamu ya bunduki. Nikataka kujua huyu ni nani, kwa nini wamweke hapa? Ndipo nikaambiwa na mwalimu wangu, alikuwa ananipenda sana, maana tulikuwa marafiki. Kijana, usiwe na shaka, sasa hivi tushuhudie tukio, turudi Nitakupatia taarifa zake. Lakini cha ajabu, mkuu wa mkoa aliposimama alianza kusemea ile sanamu, ndipo nikapata ukweli wote. Ile sanamu ni ya shujaa mmoja ambaye ndiye alitufanikisha kunyakua ushindi akiwa chini ya jenerali mkuu, rais wetu wa Tanzania. Sasa hivi alishalala mauti, na nadhani kila mmoja wetu anamfahamu. Tutaenda leo kujifunza juu ya pambano, tena pambano lililo kuu kupita mapambano yote. Nchi leo zinapigana, zinapambana, mataifa baina ya mataifa, yapo mapambano makali, lakini hayo sio mapambano makubwa. Leo lipo pambano ambalo tunaenda kuliangalia. Naam, hebu fikiria, kwa nini leo kuna ajali? Kwa nini leo kuna vifo? Kwa nini leo kuna magonjwa? Kwa nini leo kuna wizi? Majambazi wametapakaa kila sehemu. Kwa nini leo kuna uongo, uzinzi? Kwa nini? Wakati mwingine huenda ulikuwa hujui, huenda ulikuwa unaona ni mambo ya kawaida. Hayo sio mambo ya kawaida, ni pambano ambalo mwanadamu anahangaika nalo. Na hili pambano sio la kutumia damu na nyama, ni pambano la kiroho. Leo tutaanza sasa kuliangalia. Wapo leo watu wana mtazamo ama mitazamo mbalimbali juu ya shetani. Je, Mungu alimuumba shetani? Hapana, Mungu hakuumba shetani. Aliumba malaika, aliumba na viumbe vingine tukiwepo na sisi. Leo tutakuja kujua shetani alitokea wapi, ana umbo gani? Je, anafananaje? Je, ana uimara gani? Leo tutaangalia. Katika somo la jana tulijifunza zaidi juu ya uumbaji wa Mungu katika sayari yetu dunia. Kila alipomaliza kuumba Mungu alitoa tathmini na kusema ya kwamba kazi ilikuwa ni nini? Ni njema. Hebu basi tujaribu moja kwa moja nini ambayo ilifanya mpaka sasa hivi tupo hivi. Mwanzo 3 fungu la kwanza
Mwanzo 3 na lile fungu la kwanza, neno linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu
linasema, yule nyoka ambaye alikuwa ni mwerevu, naam,
kuliko wanyama wote wa mwitu
kuliko wanyama wote wa mwituni pale Edeni, naam, aliowaumba Bwana Mungu, akamwambia mwanamke ati, ishia hapo,
aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu.
unaweza kuishia hapo. Lazima tujue behind what before. Twende katika kitabu kile cha Ezekieli 28. Twende kwanza kitabu cha Ufunuo 12. Amen. Ufunuo 12 fungu la 7.
12 Ufunuo na lile fungu la 7, neno linasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake
Naam. Linasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda,
nao hawakushinda. Nao wala
wala mahali
waliposhindwa vita yule joka walifanya nini?
pao hapakuonekana tena mbinguni.
Mahali pao hapakuonekana. Ndio maana hata Tanzania iliposhinda dhidi ya Uganda, Ndio maana nikaangalia hata historia yetu, ukiingia kule tuliingia kule ndani ndani mpaka tukaingia ndani kula kule. Ile ni Uganda kabisa, lakini kwa sababu ya ushindi, unaona sifa ya ushindi. Kwa hiyo ni mambo mema. Hapa kuonekana tena makao ya yule joka mbinguni. Naam, endelea. Naam, endelea. Fungu la endelea hapo.
Fungu la 8, nao hawakushinda
La 8. Nao hawakushinda wala mahali pao hapa kuendelea tena kuishi mbinguni.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Naam.
Ndiyo, yule joka akatupwa,
Naam. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani anaitwa Ibilisi na Shetani, anayeudanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Pambano kuu. Nipende kuambia kwamba kabla ya kuitwa Shetani alikuwa anaitwa nani? Utaelewa tu vizuri. Utaelewa tu vizuri. Kitabu kile cha Ezekieli 28 na lile fungu la 13.
Ezekieli sura ile ya 28.
Naam, kwa nini hii vita ilitokea? Hapa utapata sababu. Chanzo cha vita hii ni nini? Twende. Ehe.
Ezekieli sura ya 28 na lile fungu
Naam. La 13.
13, neno la Bwana linasema,
Naam, linasema.
ndiyo linasomeka hivi:
Naam. Naam.
Ulikuwa ndani ya Edeni,
Ulikuwa ndani ya Edeni. Tofautisha na Edeni. Edeni iko mbinguni,
bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani
bustani ya Mungu. Tena jiwe la thamani
lilikuwa kifuniko chako,
lilikuwa kifuniko chako.
akiki
Hakiki. Madini haya hapa hayapo sasa hivi duniani. Huyu jamaa kaumbwa nayo sasa. Naam, ehe.
na yakuti manjano na almasi
Yakuti manjano, almasi ambayo ipo kwa Tanzania tu. Naam, ehe.
na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharaman na dhahabu, kazi ya matari yako
Zabarajadi, shoham, yaspi, yakuti samawi, naam, na zumaridi, baharamat, bahab, kazi za matari yake huyu na filimbi zake ilikuwa ndani yake alipoumbwa.
na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa
Alipoumbwa vilikuwa ndani yake. Nani huyo?
zilitengenezwa tayari.
Vilitengenezwa tayari. Nipenda kuambia, endelea kusoma.
14.
Naam.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa
Tena ulikuwa kerubi mwenye kutiwa nini?
mafuta afunikaye.
Mafuta ya kufunika. Ukisema kerubi ni yule anayefunika amri ama sheria za Mungu. Usije ukasema ya kwamba sheria za Mungu zimekuwepo hata mbinguni. Mungu anapoumba viumbe anatoa maagizo. Hata wewe, ndio maana kampuni ya Toyota, kampuni ya Samsung, kampuni yoyote hiyo ile inapotoa kifaa lazima itoe maelekezo ya matumizi. Hizo ni kanuni na sheria. Hebu leo simu yako hii, ili ujue umuhimu wa sheria na kanuni, nenda ukaiweke majini, ndio utagundua sheria na kanuni zina umuhimu. Nani atafanya hivyo? Nenda ukafanye. Hiki kiumbe ambacho utaenda ukiona kilikuwa kinaitwa nani? Kilikuwa kimeumbwa na kilikuwa kinafunika sheria takatifu ya Mungu. Kinaijua vizuri sana sheria ya Mungu. Nini kinapelekea anayejua sheria ya Mungu kuiasi? Tena ameumbwa kwa namna ya ajabu. Endelea.
Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa.
Aliwekwa hata akawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Umetembea huku na huko
Alikuwa anatembea huku na huku, na alikuwa anapita kila sehemu.
kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu
Alikuwa mkamilifu, naam, katika njia zake zote, naam.
katika njia zako tangu siku hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Uovu mpaka ulipoonekana ndani yake. Naam.
Kwa wingi wa uchuuzi wako
Kwa wingi wa uchuzi wako.
watu walikujaza udhalimu ndani yako.
Unaweza ukaishia hapo. Ndugu mpendwa unayenisikiliza hapa, hii vita sio nyingine. Mungu hakumuumba shetani, alimuumba huyu hapa tunayemsoma. Alikuwa ni nyota ya asubuhi. Kwa sababu muda wetu unaenda sana, utaendelea kusoma hapo na utaelewa vizuri. Alikuwa ni nyota ya asubuhi, yaani huyu alikuwa ni malaika mkuu, alikuwa anafuata baada ya Mungu. Kama tulivyo katika uongozi hapa duniani, kuna kiongozi wa nchi mkuu. Kwa Tanzania ni rais. Anayefuata unajua ni nani? Sema hatujui. Hamjui wakati ni wa Tanzania. Na mimi siwaambii. Sasa akatamani madaraka ya mwenye, anatamani madaraka. Hivi wewe unapotamani madaraka tena kwa aliyekuumba, kama hapa tu duniani unapochukua jukumu la kwenda kupindua serikali, mapambano yake sio ya kawaida. Yupo aliyejaribu kupindua serikali ya Mungu. Ndio maana tumemsoma kule. Sasa anakuwa tena joka. Hakuumba Mungu joka. Baada ya kuasi sheria ya Mungu, baada ya kutamani madaraka ya Mungu, ukamilifu tena hakuonekana ndani yake. Hebu endelea hapo fungu la 16. Naam.
Fungu la 16, kwa wingi wa uchuzi wako
Naam. Kwa wingi sasa uchuzi wake akaanza kumwaga sera hata kwa malaika wengine. Naam.
watu walikujaza udhalimu ndani yako,
Wakamjaza udhalimu ndani yake. Naam.
nawe umetenda dhambi.
Nawe umetenda dhambi, kwa sababu hiyo akamtoa kwa nguvu toka
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto.
katika mlima wa Mungu. Naam. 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 Ndiyo kule tulikoanza nako. Hebu turudie, huenda baada ya kutolewa anafukuzwa, hana makao tena. Ufunuo sasa turudie 12 na lile fungu la 14. Naam. 12
Ufunuo sura ile ya 12
fungu la 12 soma.
na lile fungu la 12, neno linasomeka: kwa hiyo shangilieni.
Naam. Naam. Kwa hiyo rudia fungu lile la 9. Amina.
Fungu la 9, yule joka akatupwa,
Naam. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
anaitwa Ibilisi na Shetani,
audanganyaye ulimwengu wote,
ndiye anayeudanganya ulimwengu wote,
akatupwa hata
akatupwa hata wapi?
nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Naam. Naam, walitupwa pamoja naye. Nipende kuambia kwamba hili pambano shetani alipokuwa Lucifer huyu ambapo alikuwa ni malaika mkuu, kiburi kilipoinuka ndani yake, anapotamani mamlaka ya Mungu, anapotamani wadhifa wa Mungu, anapotamani kuabudiwa kama Mungu, Mungu anachukua hatua, kwa sababu ni muumba, wala hakushinda shetani.
Alishindwa. Tangia hapo huyo adui mbinguni alishindwa. Aliposhindwa hapakuonekana tena makao ya kuendelea kuishi kule. Yeye mwenyewe akaachia enzi ya Mungu, akawa anasafiri safiri huku na kule. Huyu ndiye mkimbizi namba moja. Sasa linakuja kutokea katika ulimwengu wa Adamu, huyu joka. Sasa twende sasa Mwanzo 3 fungu la kwanza.
Mwanzo sura ile ya 3 na lile fungu la kwanza.
Naam, naam, linasema
Neno linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke
Akamwambia mwanamke ati,
ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu,
yani ukikutana na mtu anakuuliza ati, ujue anajua kila kitu ila anakutega. Naam,
msile matunda ya
Msile matunda ya
miti yote ya bustani.
Naam.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia yule nyoka,
matunda ya miti ya bustanini
matunda ya mti wa bustanini twaweza kula,
twaweza kula, lakini matunda ya
lakini matunda ya mti wa nini?
ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Naam, amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akasemaje? Akamwambia, naam.
hakika hamtakufa,
Ndugu mpendwa, anaendeleza uchuuzi wake. Atakuja afundishe, anayefundisha kaya na familia. Na leo amegusia, mnapokuwa mnavuta, mwingine anavuta kushoto, mwingine kulia, familia haitaenda. Na Adamu na yeye ikamtokea, wakawa wameachana siku hiyo, alafu anakutwa mmoja, anapigwa swali la mtego, hakulitegua. Mungu alisema mkiagusa mtafanya nini?
mtakufa.
Yeye anasemaje?
Hamtakufa.
Hamtakufa. Sasa mwanamke akaanza kusema, hapa Mungu ameficha nini? Hapa Mungu huenda ametuficha, kuna kitu. Akasema kwa sababu, hebu soma, kwa sababu ulikuwa unatamanika ukamvutia kweli kweli. Nikwambie, shetani anapoendeleza uchuzi wake, haji kama yeye, anatumia vitu, instrument. Kwa sababu angekuja kama yeye ni na kwa taarifa yako, Mungu tayari alikuwa ameshatuma malaika wajumbe kuja kwa Adamu na kumwambia kila ambacho kimetokea mbinguni, ya kwamba kuna kiumbe kimeasi, kuweni macho nacho. Hawakujua ya kwamba kitakuja kiwadanganyaje na kuwanasa. Walikuwa na taarifa. Usije ukamlaumu Mungu kwamba hawakuwa na taarifa. Wengi leo wanasema ya kwamba wanajiona salama, kumbe huenda unatumika kama instrumenti na shetani ukiwa wakala. Kabla ya kuendelea sana, nipende kuomba tusome katika kitabu kile cha kitabu cha Warumi 6 fungu la 16.
Warumi 6 na lile fungu la 16.
Naam. Naam.
Kitabu cha Warumi sura ya 6 na lile fungu la 16, neno la Bwana
Naam. Naam. Linasema, naam, hamjui ya kuwa,
linasema hivi, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule,
naam, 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 unapokuwa umemtii shetani unakuwa mtumwa kwake. Naam,
unakuwa mtumwa yule mnayemtii, kwamba ni mtumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni mtumishi wa utii uletao haki.
naam, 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 naam. Utii wako ndio unaokufanya kuonyesha msimamo wako.
Kwamba unamtii yule aliyesema ama aliyekuumba ama aliyeumbwa kama wewe. Hebu tuseme tuangalie tena katika Petro ya pili, amina. Petro ya pili,
Petro ya pili,
Petro ya pili. Tuanze kwanza na Yohana 8 fungu la 44.
Yohana sura ya 8.
Naam.
Yohana sura ya 8
Naam.
na lile fungu la 42.
Naam.
Neno la Bwana linasema, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma.
Naam. Naam. Yesu akawaambia, naam. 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 Hapa tunakumbushwa utii, kwa sababu mwanamke hakumtii Mungu, ilipeleka hatua ile kuchuma lile tunda. Je, ni kweli sasa? Ni nani aliye mkweli? Mungu alisema mkila mtakufa, lakini yule adui alisema hamtakufa. Leo hatufi.
Tunakufa.
Je, Mungu ndiye anayeua? Wengi leo tunamsingizia Mungu. Mtu amekufa kwa ajali, ni mapenzi ya Mungu. Amekufa kwa magonjwa, ni mapenzi ya Mungu. Mungu alipenda mfe? Kwa haijaandikwa. Anayesababisha tufe ni shetani, na wala sio mapenzi ya Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu aishi milele. Sasa wengine wanauliza, kwa nini sasa Mungu, kwa nini asingemwangamiza? Kwa nini alete madhara haya yote? Twende Yohana wa kwanza na 4:8. Kwa nini huenda unafikiria sana ndani ya moyo wako, kwa nini sasa Mungu alimuumba halafu akamwasi? Kwa nini asingemwangamiza huko huko? Kumbuka shutuma yake ilikuwa juu ya sheria ya Mungu, kwamba Mungu ni dikteta, hana tabia ya upendo. Hebu soma hapo.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Naam. 4.
sura ya 4 na lile fungu la 8.
Naam. Naam, linasema
Neno la Bwana linasema, yeye asiyependa
naam, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Mungu ni upendo. Mungu angemwangamiza moja kwa moja shetani. Uwezo huo alikuwa nao. Malaika ambao walikuwa upande wa Mungu wangesema, huyu Mungu ni dikteta. Akakubali kumpatia muda, lakini hiki kiumbe hakikusalimisha kwa Mungu mpaka Mungu anachukua hatua ya kukitupa. Na shetani mpaka sasa kwake mlango wa rehema umeshafungwa. Kwa kulitambua hili, anajua ya kwamba wakati wake ni mchache sana, ndiyo maana anafanya vurugu kubwa katika dunia hii. Kwa sababu muda wetu umeenda sana, nini cha kufanya? Hili somo tutaliendeleza kesho na utaweza kuelewa vizuri. Nipende kuambia ya kwamba ili uweze kumshinda, alishindwa hata mbinguni. Unachotakiwa ukifanya ni kumvaa Kristo ambaye ndiye alishinda. Katika kitabu kile cha Matendo 4 na lile fungu la 12.
Matendo sura ya 4 na lile fungu la 12.
Naam. Naam.
Neno la Bwana linasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Naam. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu
awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
linalotupasa sisi kuokolewa kwalo. Baada ya anguko la Adamu na Hawa, Mungu alifanyika mwili kuja kumkomboa mwanadamu, na hatuna jina jingine, ni huyu aliyefanyika mwili. Mungu mwenyewe anafanyika mwili, anajulikana ni Masihi. Tutakuja tujifunze habari zake vizuri. Hakuna jina jingine ambalo litatufanya tuokoke kwa huyu adui. Jioni hii ya leo, kama unatamani tena kurejeshewa hali yako ya kuishi milele, leo unakiri ya kwamba kamwe sitaki kukaa upande wa yule aliyeshindwa, nipo tayari kukaa kwa Mungu aliyetumaini. Basi popote pale ulipo, na kuomba usimame na nikuombe. Tuje tuombe mbele wote hapa, na hili somo litaendelea kesho. Njoo tuombe, njoo, njoo, hata kama ukiwa mbali, hii vita ni kali sana, na tutakuja tuangalie namna ya kukabiliana nayo vizuri hapo kesho. Njoo tuombe. Mungu ndiye anayetujali, Mungu ndiye anayetupenda. Njoo, njoo, ukiwa umekaa kwako unaweza ukaja tukaomba pamoja, maana hili pambano sio pambano la nyama, ni pambano la kiroho. Ndio maana umeshawahi kufikiria kwa nini tunafunga wezi magerezani na wizi bado unaendelea? Kwa nini watu wanaofanya matukio ya ajabu tunawaua lakini bado yanajirudia? Ndipo utakapogundua hii vita sio vita ya lele mama, na wala ukawalaumu wale wanafanya vile. Yule anayeiba usije ukamlaumu, maana yupo katika pambano. Mungu hapendi dhambi. Ina maana kwamba Mungu anampenda mdhambi, lakini hapendi nini? Dhambi. Mungu anatusafisha ya kuwa na mambo mengi ya dhambi tunayoyafanya, tumeangushwa na yule adui. Tutakuja tuone tu vizuri hapo kesho namna anavyozidi kupiga hii vita ya kiroho. Basi kama ni hitaji lako kuweza, kama ni hitaji lako kama ni hitaji lako ya kwamba Mungu huyu ambaye ni pendo anatujali na atatushindia katika hii vita, na unajisalimisha mikononi mwake, unaweza ukasogea sasa hapa, kama unayatoa kabisa kabisa maisha yako kwake na kusema ya kwamba Mungu, kwa sababu wewe ni mshindi na utaendelea kushinda, ninakaa upande wako. Unaweza ukaja hapa sasa mbele kabisa, jitoe ili tuweze kuomba. Njoo, wala usiogope. Njoo, njoo, unaweza ukaja, unaweza ukaja. Njoo mama, njoo kaka, njoo baba, njoo bibi, njoo tuombe. Hii vita sio ya lele mama. Unaweza ukaja tukaomba pamoja, tukajikabidhi kwa Mungu mwenyewe. Tunapoenda kukabidhi kwa Mungu, naamini ya kwamba ukijitoa sasa hivi Mungu atakushindia na utashinda, ni hakika. Unaweza ukaja tukaomba hapa mbele. Njoo. Hakuna ambaye anasema moyoni mwako.
Ya kwamba ni hakika Mungu wewe ni mshindi. Ninasimama upande wako. Kama unajitoa mikononi mwake sasa akupokee, unaweza ukaja tukaomba pamoja. Njoo kabisa hapa mbele. Basi kwa sababu kila mmoja wetu amejitoa hapa na wale wanaotusikiliza kwa mbali wamejitoa kwa ajili ya kukaa upande wa Mungu, leo nitaomba kwa ajili yao na Mungu atawasaidia. Basi tufumbe macho tuombe. Mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mweza. Tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye uliye jemedari, na kwa sababu wewe ni wa upendo unayetujali na kututhamini. Jina lako lihimidiwe na kutukuzwa milele na milele. Leo hii katika jioni hii ya leo, wana wako na binti zako tumesalimisha maisha yetu kwako, wewe ambaye uliye mshindi, na utatutegemeza katika pambano hili dhidi ya Mungu, ya kwamba ulimshinda, utatufanya kuwa washindi. Tunakuhitaji sasa, gusa maisha yetu, gusa na mtu yule ambaye ameharibiwa na tabia za mwovu, tabia za wizi, tabia za uzinzi, tabia za ujambazi, tabia za uongo, tabia za uasherati na tabia za uchawi, na tabia za kuvunja amri yako ya ibada kwa kuabudu miungu wengine. Tunahitaji sasa kukuabudu wewe tukiwa katika imani na pendo lako lililokuu. Hivyo wasikilizaji wote ambao wameguswa na neno hili, gusa na ukawasamehe dhambi zao, wafanye kuwa na ufahamu tunapokuwa tunajifunza neno hili, ili wakayatoe maisha yao kwako na wakaweze kumshinda Mungu. Tunaamini ya kwamba tunashinda kwa damu yako. Endelea kuwa pamoja nasi katika mahubiri haya. Jidhihirishe, ulinzi wako usipungue mahali hapa. Kama kuna tabia ya mwovu, basi wewe uliye jemedari onyesha tendo moja na watu wakapate kuamini. Ni ombi letu tukiamini utatenda kupitia katika jina lake Yesu. Amen. Bwana awabariki sana na wakaribisheni hapo kesho.
Mhitaji yupo karibu, katika huzuni faraja yangu. Ninamshukuru kwa upendo wake. Bwana wangu Yesu anijali, Mwokozi wangu anijali, anipenda kwa pendo kuu, chini ya mbawa zake ni salama. Namshukuru kwa pendo lake. Mwokozi wangu anijali, anipenda kwa pendo kuu, chini ya mbawa zake ni salama. Namshukuru kwa pendo lake. Anijali.
Hivyo ndivyo wanavyoondoka kwaya ya Tucasa Duce wakisema kwamba Mwokozi wangu ananijali. Ni furaha kweli kweli, na hakika kuna watu husema kwamba wandicho butegaega halikijo, yaani mwanzo haukosi mwisho, na huu ndio mwisho wa vipindi vyetu kwa siku ya leo. Na wakati ambao viongozi wetu wanakuja, tunaweza tukakumbushana machache kwamba tunaendelea kukaribisha wageni wetu.
Ndio.
Wageni wetu ambao wanatusikia kwa mbali, wanaosikia tu sauti, lakini ambao pia wanapata fursa ya kuja katika mikutano yetu.
Kwa kweli wageni wetu tunawapenda sana.
Ndio. Naam.
Cha pili, tunafurahi kushare pamoja nanyi mafundisho tulionayo sisi.
Amina. Katika kutano hili nimeweza kuona baadhi ya wageni. Kuna Esau Vincent ambaye kwa muda mrefu tulikuwa hatuna, yani alikuwa haonekani katika maeneo haya, lakini leo Esau Vincent ameonekana kwa ubora wake. Yeye amekaa kwenye angle of elevation ili kusudi aweze kuchukua photograph kwa umakini zaidi. Esau Vincent, pale ulipo, hebu simama upunge mikono. Ni moja kati ya wageni.
Nadhani anabarikiwa pia.
Amina. Lakini pia kuna mtu ambaye yeye ni muumini wa kanisa la Roman Catholic Church ambaye alisema kwamba kwa sababu mnamwabudu Mungu wa kweli, mnamwabudu Mungu ambaye anatupa uhai na tumaini. Aliposikia kuna tumaini, akasema nami nakuja kusikiliza hilo tumaini.
Amina, amina.
Akasindikizwa na rafiki yake anaitwa Pasco Peter, lakini mgeni wetu anaitwa God Matias Paul yuko hapa.
Lakini pia tuna mgeni mwingine na yeye ni wa dhehebu tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa furaha nimemwalika mimi na ninafurahi kwa sababu ameitikia wito wangu.
Ndio. Wageni wote sasa waweze.
Mdogo wangu kipenzi Ziada ni wa dini tofauti, lakini naye pia anafurahi kupokea ili tumaini pamoja na wageni wengine wote waliohudhuria pamoja nasi katika siku ya leo.
Naam. Ndio.
Bwana awabariki sana.
Tuwaombe wageni kwa heshima ya pekee waweze sasa kusimama wote kwa pamoja ili kusudi watupungie mikono vizuri kabisa, na tutakapowaona wakiwa wanasimama tunawabariki kwa amina kubwa. Wageni wote tusimame, wageni wote, wageni wote.
Amina. Amen.
Haleluya,
Amen.
haleluya, amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Tuwabariki wageni, tuwabariki tena wageni.
Wabarikiwe na Bwana. Wabarikiwe na Bwana.
Tunawaomba pia wageni waendelee kuja kwa siku ambazo wataendelea kuwa na nafasi ya kufika hapa. Kipindi hiko basi, utaratibu wa kwaya kesho utaanza saa 9 alasiri. Na maana tunapenda watu binafsi, kama una wimbo basi ujisajili kwa Program coordinator, hebu program coordinators, hebu msimame mpunge mikono yenu ili kusudi watu wawaone kabisa. Kuna watu wanaogopa sijui. Kesho hata tukiwa wawili tu saa 9 alasiri tunaanza kuimba na kumsifu Mungu hapa hapa Pemba.
Jamani, nyimbo ni ibada.
Ndio.
Nyimbo ni mahubiri.
Waone hao kesho ili kusudi tuweze kuendelea mapema zaidi, wawili, watatu, kikundi, waone hao kwaya zote. Leo tumeweza kubarikiwa na vijana Keko, lakini pia tumeweza kubarikiwa na Tucasa Duce ambao wamepiga t-shirt fulani ya orange, inamaanisha ukunjufu wa moyo.
Amina.
Haleluya.
Amina sana. Amina.
Basi kiongozi wa mikutano hii uweze kusogea hapa ili kusudi kutupa maelekezo ambayo tutatembea nayo kwa siku ya kesho, lakini pia ambayo tunaweza tukamaliza nayo kwa jioni ya leo. Bwana au wabariki na azidi kutuongoza huko tuendako milele na milele. Amina.
Amina.